Asante sana na karibuni sana ndugu zangu wote ambao mko nasikiza matangazo yetu ya Baraka1 TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, 7 majira ya Afrika ya Mashariki. Tarehe ni 29 na mwezi ni wa sita 2026. Pointi kubwa muhimu mbili hapa ambazo tutazungumza. Nafikiri hatukuweza kumalizia ujumbe wa Jenerali Jonas Kuruninga. Tutakwenda kumalizia ule ujumbe, na katika hiyo pointi mbili tutakuwa na reconnaissance aussi na mefiance ya wazalendo vis-a-vis na situation yenye tuko tunapitia na yenye yalipitika Minembwe après wazalendo kuingia Minembwe na kusemekana kwamba Wanyarwanda wamelalamika, wanasema ng'ombe zao zimeibiwa na wazalendo, na hivyo wamepeleka ng'ombe zao, sasa wanalilia kwa serikali iweze kuwarejeshea ng'ombe zao. Wanasema kwamba wazalendo baada ya kuingia Minembwe wanachukua ng'ombe wanazikimbiza. Kuna ujumbe wa mzee William Amuri Yakutumba ambao anawataka wazalendo waweze kurejesha hizo ng'ombe zenye walibeba, kama walichukua ng'ombe wazirejeshe. So tutasikia kwanza ujumbe wa mzee William Amuri Yakutumba, tutasikia pia ujumbe wa Kuruninga, kisha mimi nije nizungumzie hili swala na pia nizungumzie swala la wazalendo jinsi wako na kuna baadhi ya watu ambao wako wanaonyesha reconnaissance kwa wazalendo, na pia wakati ambao mgumu wenye Kapenda Kifara Kiki Mere Ajwe wa Uvira iko napitia kwa wakati huu. So mengi na zaidi utasikia hapa hapa Baraka1 TV. Kipindi ni Baraka 16 na matangazo haya pia unayapata vizuri kupitia Mutula FM kutoka huko Shabunda, na usikose pia kutufuatilia kupitia Mwangaza TV, na vilevile shiriki na sisi katika Operation Saidia Muzalendo. Tuanze kwanza na Kuruninga, alafu tuje tumsikilize mzee William Amuri Yakutumba, alafu mimi nije sasa nimalizie hapo.
Yenye haina hata faida moya, na tuyakamata hata nafasi tuyafukuza adui. Adui iko naendelea na tusongamana. Tukiangalia muparti za Muramvya, adui anajaa na sisi tunajaa na mabunduki hapa mugini, tunaendelea tunazunguka zunguka, tuko tunaenda tunatambaa tu kwa kutembelea kwa majipe bapika yeye mko anakutana na kiongozi mmoja, sasa mimi ni kiongozi fulani, pika yeye ndio anashinda shinda magari tu hapa hivi. Na kya kugusia kya maana, ingekuwa vizuri ku watu wa fake, ku watu wa mastasio wao wanabaima ile hata ile karibira, kwani hamuna faida, hamuna valere mumugini, wala hatuna valere kumugini. Sisi watu tunajilundika Muvira, tunajilundika Baraka, tunajilundika pamoja mamisisi iko kwa kufuatilia vitu vya maoro huko, wengine mabarieri tu mu barabara. Ukimwambia uende kuvita, unakutana mtu kidogo anakupiga chelele pale, anakutoka. Unakuwa kujikuta mnakuwa kama watu kama mlikuwa mnaenda Badesa, mnakuwa kujikuta mnabakia saa event kom sasa. Ile yote inatokezea vile, ndio maana mbele tulitumika kimajimaji, hatukukuwaka na hii nani esprit yenye tuko nayo kuleo. Me tunakuya angalia kwa mutu ule wa roho ya bien ya kutumikia inchi, tutoke mumugini surtout twende tupiganisha adui kwenye iko. Mimi nazagusia kuanzia huko ba kiongozi Makanaki Kasimbira John, kuanzia ba Ngoma Nzito, ba Kamanda Itongwa, bengine tu sani ba mingi ba kiongozi Kamama, wengine na wengine kadhalika wakinya ba Omari na Mutaga ba Meshake balanda bango. Pia mimi Kuruninga gisi niko naongea sauti hii, viongozi mwikae chini tuangalie jinsi tutaprogrese, tuingie tutapiganisha adui, kwani kwa kuikala tu mu centre ville tunasema kama fro yetu inakuwa kama eti ni hapa tunaingilia kama parti za kwenda Masange, Luvungi, hapa Runingu, Kiliba. Enemi iko tu nani Kiliba. Tukiangalia vizuri, wakati enemi atatuzunguruka te anaenda kushukia parti za mamisisi kule, asubuhi tutalegrete.
Ni présidence ile kutoka Kinshasa. Zile message banaandika zinaenda directement kwa commandant region. Commandant region naye ananisukumia, banasema hivi.
Kama
Kule kulikamatiwa ngombe na zile ngombe zilienda en direction ya Lulenge Musika, njo kwenye zilienda, njo bananilomba mimi kutoka après ya message ya Kinshasa, banilomba mimi ye commandant region aseme na mimi na ngoma nzito juu zile ngombe zirudishe. Maana yake banajua kama mimi niko na batu kule na ngoma nzito kuna batu kule, alors zile ngombe zirudishwe. Niambie habari, amkusema kama mlikamata ngombe ile siku mlipigana, na kama mlikamata ngombe, njoo habari ile, zile ngombe zinapashwa kurudishwa, zirudishwe zile ngombe. Mfanye nguvu yenu yote, zile ngombe zote mkusanye, zirudishwe. Tutajua namna gani zitarudishwa. Unajua kama siasa ya leo kwa kuweza adui ni vitu vidogo vidogo, tuko napigana na adui, ce sont nos ennemis, lakini mu cadre politique kwa kutafuta kumweza adui pia pour que adui akugeukia kwe ngambo yako ifo bumageste kidogo kidogo wa kuonyesha kama sisi ile yenye beko natushitaki kusema kwamba tuko beko napigana na sisi sababu tuko na tunaibaka ngombe zabo sababu hiki na kile. Alors il faut tutoshe ile image itoke, ile image itoke tuonyeshe kama tutaingia Minembwe réellement tunaweza chunga population na vitu yake yote. Tuonyeshe ile kitu kama hatuko juu ya ngombe, tuko juu ya kusema tufukuze M23, AFC M23. Bitu ya ba population haiko bitu ya kugusa. Bitu ya population ni vitu ya kuacha, kurudisha. Eh? Unaviona unaviacha. Fuatana na mtu mwekuwa na silaha basi, hata raia wao mnamkamata raia wa kule ku nani wa Minembwe, donc hatuwezi kumuua, hapana kumuua.
Tuanze na hiyo ya Kuruninga. Jonas Kuruninga ni kamanda wa wazalendo. Unajua swala la wazalendo tuko tunalizungumuza kila wakati, na niko nawaambia hivi kila wakati, wakati ambao tuko nao kwa sasa hivi tupo kwenye wakati ambao ni mgumu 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 kupitiliza. Ni wakati ambao kila mtu iko natafuta nini ambacho atafanya ili aweze kusikilika, nini kifanyike ili watu waweze kusikilizwa. Lakini yote kwa yote, kikubwa ni Wakongomani wanatakiwa wakae waze nini tutafanya ili tupate amani ya kudumu. Makamanda wa kizalendo ambao wanashindwa kusukuma vijana wao kwenye uwanja wa vita. Aya, umesikia vijiji hapo ambavyo vimetajwa kwa sasa hivi mu territoire ya Uvira, zone ya Uvira venye viko mu mikono ya M23 Twirwaneho Red Tabara, milima ya nyanja ya juu. Sasa endapo adui ataendelea kubakia yale maeneo, sisi huku chini hapa katikati tunakuwa bado tupo kwenye hatari kubwa, licha ya kwamba adui hawezi kuingia Uvira, kuingia Uvira hawezi, lakini kuendelea kumiliki yale maeneo ni hatari kubwa, ni hatari kubwa ambayo endapo serikali itashindwa kuimarisha mikakati vizuri, hatari itazidi kuendelea na wao pia wataendelea kujitanua. Ndio maana wazalendo wao hawako watu wa cessez-le-feu. Acha FARDC iendelee kuassumer cessez-le-feu, lakini wazalendo wapande milimani waende wapigane na adui. Sasa nini kenye mimi nishakuja kuona hapa? Kenye nishakuja kuona hapa, nishaona siasa ya FARDC, siasa ya serikali ishawaingia mpaka wazalendo mumifupa. Leo wazalendo wanakuwa na maréticences kwenda kupigana, kutuma watoto waingie vitani kwa sababu moja, wanajua kwamba leo mi nitaenda kujisacrifier kule, sawa, baadaye kesho wenye watakuja kula matunda ni wengine. Sasa akuwa bo mimi niende nipigane, kisha wengine ndo waje wakule matunda, na hiyo ndo dossier kubwa tuko nayo kwa sasa hivi.
Donc tu tunapigana sasa kwa kuanza kuvizia matunda ya uongozi, wakati M23 iko napigana juu ya occupation. Twirwaneho wanapigana wachukue maeneo, na yale maeneo ni maeneo yetu sisi ambayo tulitakiwa tupigane juu tuwaondoe katika yale maeneo. Wale ni maadui wa nchi, ni Wanyarwanda wamekuja kuvamia nchi yetu. Kwa hiyo lazima sisi tupambane kwa ajili ya kutetea nchi yetu, lakini tukianza kusema tufikirie après 2 ans 3 ans nitakuwa commandant ville, nitakuwa nani, serikali nitapata hivi, ina maana hautaenda kupigana kwa sababu utaanza kuhofia mwili wako, unajua nikienda kupigana nitakufa na nikifa naomba. Lakini yeye mwenye iko na pigana kwa ngambo ya M23, yeye anajua hata leo nikianguka leo, mwenye iko nyuma yangu yeye atasonga mbele, hata nikipotea leo mtoto wangu ataendelea kusonga mbele. Ndio objectif yao wenye wako. Na sasa si tuko na objectif gani? Tuseme kwamba tumeachiwa udongo na wazee wetu. Wazee wetu wameenda wametuachia udongo kamili. Sasa kwa nini sisi huu udongo unyang'anywe mbele ya macho yetu? Wajukuu wetu, watoto wetu tutawachia nini? Ushaelewa pale? Sasa na sisi tunatakiwa tuseme kwamba watoto wetu tutawachia nini? Cha urithi wao ni huu huu udongo wetu. Kwa hiyo na sisi tupambanie udongo wetu. Ndio maana Kuruninga anaambia wazalendo kwamba wanatakiwa waache kufanya macirculation mu ville ya Uvira, mu territoire ya Uvira, badala yake twende tupigane na adui maeneo ya milimani. Ndio pointi kubwa ile pale. Nikigusia hii pointi ya mzee William Amuri Yakutumba hapa, nagusia kazi yenye wazalendo walifanya Minembwe. Unasikia mpaka Mnyarwanda analalamika, walikuwa wanamwambia ke oh, FARDC haiko Minembwe, wazalendo hawako Minembwe, hawakuingia Minembwe. Ah ah, tuko Minembwe, tuliingia Minembwe na tuko Minembwe. Sawa. Sasa zile sehemu zenye wao walikuwa wanalalamika ke ng'ombe zao zilichukuliwa, ng'ombe zao walizibeba, wanani walibeba ng'ombe za Mnyarwanda, wanasema ni wazalendo. Wazalendo wenye wanasifika kuwa milima ya juu ni nani? Ni mzee William Amuri Yakutumba na Ngoma Nzito. Wanasemekana wao ndio walichukua ng'ombe za maadui. Sasa mzee William Amuri Yakutumba anawaambia kwamba kama walichukua hizo ng'ombe wazirudishe. Hapa ina maana kwamba mzee William Amuri Yakutumba hana taarifa kwamba vikosi vyake vilichukua ng'ombe. Kwa maana hiyo vikosi vya mzee William Amuri Yakutumba havikuchukua ng'ombe, sababu wangechukua ng'ombe yeye angejua. Lakini kama ulimsikia alisema kama itakuwa walifanya hivyo, basi hizo ng'ombe wazirudishe. Donc débat hapa, débat sio ng'ombe, ah ah. Ama débat sio kwamba wanawapendelea Wanyamulenge, hapana. Débat ni hivi, weye uko soldat wa ukombozi, sasa uko na différence gani we na M23? Juu M23 iko nakuja, anaoccuper, anapiller, anaiba na anaua. Ndio M23 huyo aliingia Goma, alifanya pillage systématique, aliua watu zaidi ya 15 millions, 15 000 plutôt, sio 15 millions, 15 000, zaidi ya 15 000 ndio walikufa Goma. Mubukavu hivyo hivyo zaidi ya 5000, Uvira hivyo hivyo zaidi ya 2500 wenyewe walikufa après kuingia kwa M23 na maportés disparus hapo hivyo usihesabie uwizi wa M23. Sasa si tuko force gouvernementale, vikosi vya serikali havitakiwi vikuwe na kashfa kama hizo, ushaelewa pale? Na ndio maana wanasema kama walichukua zile ng'ombe ili kuweza kutokusalir image ya serikali, wanatakiwa hizo ng'ombe wazirudishe. C'est vrai, na mimi pia niko d'accord na ile. Sasa différence gani itakuwa kati ya sisi na barebelles? Kama soda wa gouvernement, kama collaborateur wa gouvernement, muzalendo, mtu mwenye iko muradi, uko armée ya réserve, unaenda kupiller, sawa? Kisha unasema ke sasa ebo ni wanani, ebo mbona waliiba? Sasa kama yeye aliiba, ndo na wewe uende uibe? D'ailleurs michichi yetu sie ya kizalendo hairuhusu mtu kuiba. Unaona? Kitu cha pili, hata Mungu mwenyewe haruhusu mtu kuiba. Labda Mungu ndo akuruhusu kwamba ukamate, sio kuiba. Mungu alikuwa anawatuma watoto wa Israeli kama wanaenda kupigana, wanawaambia chukueni kila kitu mtakachokuta, msiache hata kitu. Mungu huyo. Au Mungu anasema angamizeni kila kitu, alikuwa iko na sababu zake. Huyo ni Mungu. Mungu aliichoma Sodoma na Gomora.
Mungu alipasua ardhi, walikuwa wanampinga Musa, wakatumbukia ndani, wakazikwa wazima wazima. Sawa? Mungu amefanya mengi. Mungu ameleta nani gharika wakati wa Nuhu, watu wamekufa maji. Mungu amefanya mengi na akasema sintoiadhibu tena dunia kwa moto wala kwa maji, ikiwa ina maana kwamba Mungu alisema hatamaliza tena jamii ama taifa lolote. Sasa kwa nini weye upangilie kufanya vile kwa hii wakati? Kwa nini unaenda kugomboa watu? Ni sisi ndo tuko balibérateurs, ni FARDC na wazalendo ndo balibérateurs, ndio iko sasa kwenda kulibérer watu wenye wako mu otage Minembwe. Aya, leo hii Beni FARDC imelibérer otage 18 zilikuwa zinakamatwa na magaidi. Unaona kazi ya armée loyaliste. Ile ndo kazi ya serikali, ni kulibérer watu wenye wako prise en otage, ni kufanya liwezalo ili watu waweze kujisentir kiwako mu sécurité wanapoiona serikali inakuja. Ndio ile mimi niwaambia hapa juzi kati kwamba kwa utawala wa Hippolyte Kanambe ulifanya kwamba mpaka leo armée congolaise hauwezi kuikimbilia, ukimbilie FARDC aseme uko na shida uende na wakusaidie. Hakuna, watageuka wale wale wenye ulikuwa unakimbia, kwa sababu ni jeshi lenye lilitengenezwa wakati wa Kanambe likiwa liko na hali mbaya mbaya mbaya, na walifanya vile mahususi juu ya kuharibu jeshi letu. Na sasa hivi jeshi liko linatengenezwa upya, serikali en place inatengeneza FARDC ikuwe ni FARDC iko modernisée, wazalendo wenye wako na discipline, wako moderne, wako modeste, wako honnête. Tunakwenda kupigana Minembwe ni kupigana na adui Twirwaneho Red Tabara M23 point barre. Ng'ombe ya raia haina kitu, mbuzi ya raia haina kitu, mali ya raia haina kitu. Achaneni na zile. Cha kufanya wewe ni kutafuta adui kwenye anajificha, kamata adui point barre. Sasa ukienda unaiba ng'ombe, ukienda unakimbizana na raia, aya soda uanze kubaka, soda uanze kumaltraiter raia. Eske uko soda, uko bandit, uko bandit, hauna différence yote na bandit. Kwa hiyo hapa sio kwamba tunawasemea Wanyamulenge, hatusemei Wanyamulenge, wale ni raia. Minembwe kuna raia, Minembwe kuna adui. Sasa ifo kufanya différence kati ya adui na raia. Hautaenda kamata nani ng'ombe ya raia seme ni juu wao walipie ndo na wewe uende upie ng'ombe za raia. Hapana. Et d'ailleurs zamani michichi yetu ilikuwa nakuwa mwenye anagusa kitu cha adui, risasi ya kwanza ni yake. Mwenye alivole, risasi ya kwanza ni yako. Mtakuwa tu mko hivi tu mnatembea, risasi inatoka from nowhere tu pu inabeba, sio aliiba huyo, alibaka huyo. Ndio gisi mambo ilikuwa inafanyika hivyo imichichi yetu. Mais leo tunashangaa mko mnaenda mutroupe na watu bamwizi babandits, ndio unaona banarudia kuvita wazima, hmm? Bale ba innocent ndo unakuta banabakia kule, lakini hiyo haiko tabia nzuri, na ndio maana mzee William ya Jamhuri ya Kutumba anasema kwamba kama walichukua hizo warudishe. Twende mu cadre politique. Mu cadre politique ni haya, serikali haiwezi kujisaliri juu ya vitu wizi wizi vidogo vidogo, hapana. Sasa tuseme kama ile doa mnapatia ile doa serikali, unafikiri serikali itajicomporter namna gani? Sawa na vita siku zote haiko bunduki tu ndio inamaliza vita. Leo hii Marekani na Iran walifinir kusigner mikataba, walifinir kusigner mikataba ya kumaliza vita. Urusi na Ukraine wako wanapigana, lakini wako wanasigner mikataba. Sasa sisi ni wanani wenye hatuwezi kusigner mikataba? Na mikataba yenye iko pale ni ya kuheshimu intégrité territoriale. Sawa, inabidi adui adépose silaha, aweke silaha chini, matakwa yake yasikilizwe. Tusikilize, je, kuna umuhimu? Sawa, kuna umuhimu, mengine anafanyike bo, tuseme mamixage na brassage kama inaenda kuwa haina shida, lakini itakuwa ni mu condition gani? Tofauti na gisi ilikuwa iko mwanzo. Hapa itakuwa ni condition individu par individu, donc iko individuel. Sawa, tuelewane pale. Kama itakuwa bo, mimi siwezi kataa kwamba oh, hawezi kuchanganya ba M23 mu FARDC. Ah ah, siwezi kataa, lakini iko individuel aussi, poursuite judiciaire iko pale pale. Okay, sawa, sio kwa M23 ndio Kongole, sawa, ingia, lakini Sheria itafanya kazi yake, uliua, ulibaka, pita huku, sawa. Changement ya constitution inafanyika, wote mwenye alikamataga silaha ana droit ya kutumikia serikali. Haya, banaanza kuwatoa vyote vile. Ah, ndio maana ifo kuwa na vision ya mbali. Tuseme leo hii hapa, Nikupe mfano tu Rais Dos Santos wa Angola. Dos Santos avant atoke kumadaraka alisema nini? Oh, anahofia akitoka watamusanctionner, watamfanya nini? Kwa hiyo anaomba yeye ndo achague mrithi wake. Wakamwambia sawa. Yeye ndo achague kamanda wa majeshi, sawa. Yeye ndo achague kamanda mwiko chargé na renseignement, sawa. Bakampa vyote, wakamwambia okay, sawa, wewe ndio utakuwa unanomea hapo, sawa sawa. Sasa alitoka kwa madaraka après miezi mingapi, mambo yote yakabadilika, ikiwa na maana kwamba unaweza kawa leo umekubaliwa jambo, ndio ingia, lakini sheria ziko zinatengenezwa na zile sheria zinakukamata mkono. Sawa, uliingia mu FARDC kutoka kwa M23, sawa. Kwa mfano Corneille Nangaa, Bertrand Bisimwa, nani Lawrence Kanyuka, huyu Sultan Makenga, si ndio? Ni wauaji sana. PC Mavugo, wakina nani mwingine huyu nini Fredi Kanyuki na wengine na wengine, wakina Willy Manzi, wakina Bahati Erasto Musanga na wengine wote ambao wako ng'ambo ya M23, wakina Busu Bwangwi na wengine, sawa. Leo hii tunasema ke tuwaingize mu serikali, constitution ya yetu ishabadilika, katiba inasema celui qui a pris les armes ana droit kupostuler, ana droit kutumikia republique, sawa. Ile kitu itabarattraper tu, itabarattraper. Na ndio maana kama huko unasikia ma mouvement ziko zinasimama kupinga changement ya constitution, ni juu ya kwamba ile vipengele ikiingia itabarattraper tu na watakosa pa kukimbilia. Beaucoup de gens batakimbia mu Congo, batakosa nationalité. Na ndio maana kwa upande wa Minembwe, licha kwamba tuliingia Minembwe, lakini hatungefanya uhalifu Minembwe, hatutakiwi kufanya uhalifu Minembwe. Kama ng'ombe zilibebewa na wazalendo, hizi ng'ombe wanatakiwa wazirudishe. Tunalinda heshima ya taifa. Sisi ni armée loyaliste, sisi ni armée nationale. Ona FARDC, ona jeshi gisi iko. Eske armée kama hii iende iibe ng'ombe ipeleke wapi? Ng'ombe ni nini? Mbuzi ni nini? Utakula ng'ombe hautaimaliza. Unaona, mnaiba mang'ombe mnazipeleka kumilima, mnazipeleka wapi? Ziende fa nini? Na ndio maana unaona serikali inasema kwamba kama kuko mwenye alikula ng'ombe yote ya Mnyarwanda airudishe ile ng'ombe, isikuwe kizingizio. Oh, FARDC yenye inakuja kutukomboa, wazalendo wenye wanakuja kutukomboa wanaanza kutuiba, wanaanza kutufanya hivi. Eske hiyo doa ndo doa yenye mnataka? Haitakiwi kuwa hivyo. Ndio maana serikali tusipige lawama, aseme serikali inawasaidia hawa watu, serikali inawaogopa hawa watu ni wanani, mbona wao wanafanya hivi? Ah, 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 ah. Jamani, tuweke hii mwakili, wazalendo wote ambao mko nasikiza, nafikiri nasikilikaga vizuri sana kwa wakubwa wote wa wazalendo. Baraka1 TV iko hapa juu ya kuwa na wapatia motisha wazalendo na kuwarecadrer une fois mnapokuwa mnaenda kinyume na utaratibu. Tumsikilize mzee William Amuri Yakutumba. Yakutumba ni visionnaire. Yakutumba, jamani, kila mtu iko na wakati wake, sawa? Kila mtu iko na wakati wake. Kwa wakati huu, hebu fikiria message iko inatoka Kinshasa direct kwa commandant region na mzee William Amuri Yakutumba. Wanajua yeye message ikimfikia ataifikisha kwa watu husika. Donc sio mtu mdogo, sio mtu wa kusikiliza tu kwa masikio huku afu inatokea huku. Ah ah, ni mtu wa kusikiliza na kuappliquer venye wanasema. Hili swala litatusaidia, liko njo linatusaidia sisi. Sababu Mnyarwanda mweko Minembwe ataona ke wazalendo wanawa encadrer bien, wazalendo wako nao vizuri, hawana shida nao, lakini watachukiana na Twirwaneho ambao walikuwa wanawakamata mateka, sababu mpaka leo hii wenye wako upande wa Twirwaneho wako mateka, hawafurukuti, hawana droit yoyote ile. Kwa hiyo ndugu zangu, ndo hali yenye iko inaendelea maeneo ya Minembwe.
Tukigusia Uvira kuhusiana na wazalendo, reconnaissance kwa wazalendo vis-a-vis na soit na ma société civile, soit vis-a-vis na le maire adjoint Kifara Kapenda Kiki. Kimi nasema hapa ni hivi, société civile zote zilikimbia Uvira, zote zilikimbia Uvira. Wazalendo licha kwamba walikimbia Uvira, lakini hawakukimbia ardhi ya Kongo. Tulipiga front Makobola, tulipigana Makobola, tulipoteza watoto Makobola, mpaka jinsi tulikuja Uvira tunaendelea kupigana, tulipoteza watoto, tulipigana Kigurwe kule, tulipigana Ndunda, sawa, tulipigana sehemu mbalimbali na watoto walipotea. Kwa hiyo société civile isije kujifanya kuwa intermédiaire wa wazalendo na serikali. Ah, wazalendo ni armée, wale ni wanajeshi, ni armée ya réserve, donc ni serikali. Sa hawezi kuja kunégliger wazalendo huko unaongea na wazalendo on dirait que huko unaongea na watoto wako. Hapana. Rade inasema commandement ya wazalendo inatoka ku chef d'état major général, inashuka mu coordination ya wazalendo, na ikifika pale wataipokea ile order na wataexécuter, lakini haiko société civile wendo uje uanze kuwa unacommander wazalendo. Unafikiri mzalendo ni mtu wa kukamatia hivi hivi avec légèreté? Chambo cha Meshaki amesema mzalendo ni mtu mwenye anaaminika, anasifika mwinchi zingine. Leo kila mtu dunia nzima wanajua kama résistance iko mu RDC ni juu ya mzalendo. Kinshasa wako pale wanakula bata, wanakula, wanashinda maklabu, lakini wanajua kwamba mzalendo iko huku ndo anaweka kibambazi. Kuanguka kwa Uvira, wewe unafikiri kulitingiza vipi dunia, eh? Unafikiri kulitingiza vipi Kinshasa? Bamilisi balianza kimbia na nani Kinshasa, mafamili zao kwanza kuzihamisha Europe na wengine South Africa na nchi zingine. Sasa koma utakuja kumdharau mzalendo, umkamate mzalendo kama kaboka yako. Angalia mfano wa maire de la ville adjoint Kifara Kapenda Kiki. Of course alikuwa anacheza rôle yake kama vile maire ai intérimaire, na alikuwa na kila obligation ya yeye kurésister kupigana, kwa sababu yeye ndio kiongozi mwenye alikuwa anabakia pale. So sio mtu wa kudharau, haiko mtu wa kukamatia mzamzaa, alijisacrifier hata maire de la ville si angekimbia nani arudi na kimbia yake Burundi. Mbona tulikuwa na autorité mingi liko nalala Burundi, lakini yeye alikuwa analala hapa. Depuis gisi Goma ilianguka kuanzia mwezi wa pili, maire de la ville akutokaga hapa Uvira, lakini autorité balikimbiaga kutoka Bukavu wote, destination ilikuwa ni Burundi, wote destination Burundi. Lakini Kifara Kapenda Kiki alikuwa iko hapa, iko nasaidiana na wazalendo, alikuwa anachungiwa ndo na wazalendo. Sasa koma leo mtamdharau, eh? Tusitafute kumpitisha autorité wetu kwa wakati mgumu, akuja aone kwamba kumbe ya basi. Unajua mtu akishakuwa frustré ndio problème, na hiyo ndio shida yenye iko na wakumba ba mingi biko naenda mu M23, frustration. Unaona, frustration iko mingi, kisha sasa wakija kuwadanganya rais mnapotoka. Angalie leo maire de la ville, wewe unafikiri akiwa ni mtu wa roho ya pupa, M23 imwambie unaona, tulikuwa tunakwambia huko unaifanya wendo résistant. Ona mwenzako mwenye alikuwa tu kule zake anakula raha, anakuja na anaendeleza kazi yake. Wewe mwenye ulikuwa uko résistant unatuzuia sie pale, unafanya nini? Mbona bana kutupa? No, hawajamtupa yeye, ni maire de la ville adjoint, sawa. Fonction zake ziko pale pale, salaire donc iko pale pale, ni maire de la ville adjoint, mais il faut apate ile considération to admit kwamba alifanya kazi kubwa na anastahili kazi yenye alifanya. No. Sasa mtu wa roho nyepesi anaenda kwa M23. Sasa jiulize, ukienda kwa M23 utapata nini? Eske ndo watakutia maire de la ville ya wa Bukavu? Haitawezekana. Ndio watakutia gouverneur? Haitawezekana. Utabakia mstari tu kama makahoko wengine. Kwa hiyo tumpe heshima maire de la ville adjoint, alifanya kazi kubwa, anastahili heshima, anastahili nidhamu. Yaani tuseme.
Tumkamate kama vile mmoja kati ya manguzo kubwa za wazalendo ambao walifanya kazi kubwa umo muvile na territoire ya Uvira. So tusiwe tuna changanya vitu, tuanze kupanikia watu, tuanze kuonyesha ke mambo yameenda hivi tofauti na jinsi mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sote kwa pamoja tushirikiane, tuungane, tusapotiane ili tuweze kufikisha huu mchakato wa magaidi wa M23 tuufikishe mwisho, na serikali yetu iweze kutengeneza mambo ambayo itawarekompense wote ambao walihusika katika kutetea kupambana na hii vita ya magaidi wa M23. Nafikiri tuishie hapo kwa leo, mengine tukutane majira ya saa 9 kupitia kipindi cha habari na maelezo. Kuna mambo mengi ambayo utasikiliza. Chao chao.